Maana ni kutokana na jinsi tatizo lilivyokuja, kwa sababu tulikuwa tuko tunafanya mazoezi, maana mimi nacheza mpira, tulikuwa tuko mazoezini. Basi kuna mzee mmoja, ilikuwa ni asubuhi, akasema jamani, kuna kakomba hapa kamepigwa vina nyama tamu sana, ambaye anaweza kwenda kukachukua, anaweza kufanya nini, kwenda kukachukua. Mimi nilikuwa napiga push up, nilikuwa nimemwambiaje jamaa mmoja, hebu nenda kakaangalia, kama ameenda. Kalikuwa kako pembeni. Basi tulivyomaliza akasemaje, aisi mpaka tukakakumbatia, tukakazunguka, katafanya nini, katatukimbia. Basi mimi nikaa nimepomboza kupiga push up, nikaa tumeenda wote. Tulipoenda wote tukawa tumekazunguka, mimi ndio kaa nimekashika. Nikaambia vipi, mbona kaonekana kama akaja nani, akaja pigwa kama kamepigwa kamenani, kameumia kwa ndani, kapimbi.
Kakomba ndo hapi.
Yani ni kama sungula ambaye anamkia. Basi tukawa nimemwoji jamaa kusema hamna, kakatakuwa kamekurupuliwa sijui na makenge ndo anakuwa nako kwenye hiyo milima. Basi tukawa tumekaacha, mimi nimefanya nini, nimeenda. Nimefika ndani, nilikuwa ni siku ambayo naenda kwenye interview yangu ya kazi. Nimefika ndani kama nimemaliza kuoga, naingia ndani nasikia kitu kinanizunguka. Na
Baada ya kumshika, kwa hiyo ule komba ulimshika.
nimemshika. Kikaanza kunizunguka kutoka miguuni. Kinapanda, upepo unakuja na upepo, kinapanda kichwani, vitu vinavuma. Nikamwambia mwenzangu niliyokuwa naye, kaambia vipi? Akasema mwenyewe nasikia kuna hali nzito humu ndani, ila sielewi ni nini. Nikaambia ila sio yule mnyama ambaye tumemshika kule chini. Akasema hata hivyo mimi sijamshika, nilikuwa namuogopa kweli. Maana wale tulipokuwepo wale tulikuwa watu watatu, mimi ndo niliyemshika tu peke yangu. Tukaanza kukemea, hatukumla.
Lakini hamkumla.
Tukawa tumeanza kukemea, tukakemea kama limepotea. Baadaye kitu kinakuja kinakumbatia kwa nguvu. Unajua kuna nguvu ambazo huwezi mtu kama hujazipitia huwezi kufanya nini kuzifahamu. Ni sasa na maumivu ambayo yaelezee mtu huwezi kuelezea kwa ni maumivu ya kiasi gani. Basi nikaa nimeenda huko, nimetoka, nikaa nimemsimulia mwenzangu hakuweza kunielewa. Basi ndivyo katika kuzunguka huku na huku nikaa nimeambiwa bwana wewe
Sasa kwa nini usingeenda kujaribisha hata hospitali?
ni kweli, lakini kwa jinsi situation ilivyokuja haikuja akili haraka haraka. Kwa kuna dawa nanifukiza kwenye nyungu. Nimeingia kwenye nyungu, baadaye wakaniona kama mtu ambaye nimeishiwa nguvu. Nilipoishiwa nguvu wakanitoamo. Kuna dawa kama amenipa, nimeenda kuoga. Nimemaliza, mwili ukaanza kutanuka. Kaanza kuvimba, vinatoa vile kuvimba vinatoa maji. Kuvimba vinatoa maji kama lengelenge.
Kama malengelenge.
Kama amenipaka asali hapo, lakini mwili haukuwa mzuri. Nikawa kuna tiba nikaa napata pata, baadaye napona.
Ya kienyeji.
Ilikuwa kuna mama anakuja ananichoma sindano ananisafisha kwa dawa za hospitali.
Kwa hiyo kama ni vidonda sasa. Vikawa vinauma.
Vidonda vikaa vinauma. Baadaye nilipopona ndo nikaanza kutokewa na hii hali.
Aha. Kwa hiyo kwenda hospitali hata siku moja.
Hospitali ni baada ya kutokewa na hii hali ndo nienda hospitali. Nilipoenda hospitali wakaniambia kwamba inabidi ufanyie operation. Na kila mtu ambaye madaktari walipokuwa ni wakasema kataa, wanakataa sio mvuke. Wanasema huu ni moto. Lakini ukweli sio moto, sio maji. Ni mvuke ule wa kufukiza wa dawa.
Ndio kututumua hiyo.
Ndio ulionitutumua hivyo. Lakini kila mtu anakataa, anasema hapana, huu ni moto. Kwa ananiambia kwamba inabidi nifanyie operation ya kunyoosha, hata hii mikono uliona inyoki.
Hivi ni kipindi gani tangu umekuwa?
Ni muda mrefu, mtakia mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka jana.
Yaani matatizo, yani maruerue yalinianza mwezi wa pili.
Na ulikuwa na ngozi yako vizuri tu.
Vizuri
Kwa hiyo tatizo ni kwenda kufunika huko kwenye nyumba.
kwenye nyungu ndo nikabadilika nikaa hivi.
Ndio kawaida.
Unajua yule mdudu sawa, naweza hiyo nakubali, maana ndo source ilipoanzia. Lakini tulikuwa tunawatega awali.
Au komba.
Tulikuwa tunawatega awali.
Na mnawala.
Kwa tunawatega hapo awali.
Kwa hiyo mlikuwa mnakula nyama ya komba.
Watamu sana.
Eti ulikuwa usikii unaumia wakati uko kwenye hiyo nyumba?
Hapana, nilikuwa sisikii.
Ulikuwa usikii? Ulikuwa usikii kama labda unaungua mvuke?
Hakuna.
Ulikuwa unasikia baridi tu?
Yani ulikuwa ni mvuke wa kawaida. Ila nilipotoka ndo nikaanza kuumuka.
Au ulichelewa kwenda hospitali?
Ndo wanavyodai kwamba nilichelewa kwenda hospitali.
Hivi ulivyoungua ulienda hospitali baada ya muda gani?
Baada ya kukaa pale, yule mganga alituambia, alisema kwamba bwana, hawa watu wanataka kukuua.
Akasema na usipokuwa makini ukweli utafanya nini? Utaenda. Akaniambia ukitoka hapa wale watakupata kirahisi, kwa sababu wanakutafuta sehemu yote unakofanya nini, unakoenda. Lakini hapa hawezi kufanya nini? Hawezi wakakanyaga. Akasema ukweli tu, ukienda hospitali, mimi sikukatazi, lakini ukienda hospitali urudi.
Mganga.
Ndio
Kwa hiyo ukaogopa sasa.
sister, kuna mtu ambaye anapenda kufa.
Kwa hiyo ukakaa muda gani
Nilikaa pale kama miezi 3.
bila kutibiwa?
Nilikuwa natibiwa, kuna mdada anakuja ananichoma sindano,
Lakini walikuwa hawasafishi.
wanasafisha kabisa. Na nilipoenda baadaye akasema ndio hivyo, akasema sasa hapa kinachotakiwa inabidi ufanyie operation. Sasa kukemea, tukakemea kama limepotea, baadaye kitu kinakuja kinakumbatia kwa nguvu. Unajua kuna nguvu ambazo huwezi mtu kama hujazipitia huwezi kufanya nini, kuzifahamu. Ni sasa na maumivu ambayo yaelezee mtu huwezi kuelezea kwa ni maumivu ya kiasi gani. Basi nikaa nimeenda huko, nimetoka, nikaa nimemsimulia mwenzangu hakuweza kunielewa. Basi ndivyo katika kuzunguka huku na huku nikaa nimeambiwa bwana wewe
Sasa kwa nini usingeenda kujaribisha hata hospitali?
ni kweli, lakini kwa jinsi situation ilivyokuja haikuja akili haraka haraka. Kwa kuna dawa nanifukiza kwenye nyungu. Nimeingia kwenye nyungu, baadaye wakaniona kama mtu ambaye nimeishiwa nguvu. Nilipoishiwa nguvu wakanitoamo. Kuna dawa kama amenipa, nimeenda kuoga. Nimemaliza, mwili ukaanza kutanuka. Kaanza kuvimba, vinatoa vile kuvimba vinatoa maji. Kuvimba vinatoa maji kama lengelenge.
Kama malengelenge
Kama amenipaka asali hapo, lakini mwili haukuwa mzuri. Nikawa kuna tiba nikawa napata pata, baadaye napona.
ya kienyeji
Ilikuwa na kuna mama anakuja ananichoma sindano ananisibali, maana ndo source ilipoanzia. Lakini tulikuwa tunawatega awali.
au komba
Tulikuwa tunawatega awali.
na mnawala.
Kwa tunawatega hapo awali.
Kwa hiyo mlikuwa mnakula nyama ya komba.
Watamu sana.
Eti ulikuwa usikii unaumia wakati uko kwenye hiyo nyumba?
Hapana, nilikuwa sisikii.
Ulikuwa usikii? Ulikuwa usikii kama labda unaungua mvuke?
Hakuna.
Ulikuwa unasikia baridi tu?
Yani ulikuwa ni mvuke wa kawaida. Ila nilipotoka ndo nikaanza kuumuka.
Au ulichelewa kwenda hospitali?
Ndo wanavyodai kwamba nilichelewa kwenda hospitali.
Hivi ulivyoungua ulienda hospitali baada ya muda gani?
Baada ya kukaa pale, yule mganga alituambia, alisema kwamba bwana, hawa watu wanataka kukuua. Akasema na usipokuwa makini ukweli utafanya nini? Utaenda. Akaniambia ukitoka hapa wale watakupata kirahisi, kwa sababu wanakutafuta sehemu yote unakofanya nini, unakoenda. Lakini hapa hawezi kufanya nini? Hawezi wakakanyaga. Maana ni kutokana na jinsi tatizo lilivyokuja, kwa sababu tulikuwa tuko tunafanya mazoezi. Maana mimi nacheza mpira, tulikuwa tuko mazoezini. Basi kuna mzee mmoja, ilikuwa ni asubuhi, akasema jamani, kuna kakomba hapa kamepigwa vina nyama tamu sana, ambaye anaweza kwenda kukachukua, anaweza kufanya nini? Kwenda kukachukua. Mimi nilikuwa napiga push up, nilikuwa nimemwambiaje jamaa mmoja, hebu nenda kakaangalia, kama ameenda. Kalikuwa kako pembeni. Basi hivyo maliza akasemaje, aisi mpaka tukakakumbatia, tukakazunguka, katafanya nini? Katatukimbia. Basi mimi nikaa nimepomboza kupiga push up, nikaa tumeenda wote. Tulipoenda wote tukawa tumekazunguka, mimi ndio kaa nimekashika. Nikaambia vipi, mbona kaonekana kama akaja nani? Akaja pigwa kama kamepigwa kame nani, kameumia kwa ndani, kapimbi.
Kakomba ndo pimbi.
Yani ni kama sungula ambaye anamkia. Basi tukawa nimemhoji jamaa akasema hamna, kakatakuwa kamekurupuliwa sijui na makenge ndo anakuwa nako kwenye hiyo milima. Basi tukawa tumekaacha, mimi nimefanya nini? Nimeenda. Nimefika ndani, nilikuwa ni siku ambayo naenda kwenye interview yangu ya kazi. Nimefika ndani kama nimemaliza kuoga, naingia ndani nasikia kitu kinanizunguka. Na
Baada ya kumshika, kwa hiyo ule komba wewe ulimshika.
nilimshika. Kikaanza kunizunguka kutoka miguuni. Kinapanda, upepo unakuja na upepo, kinapanda kichwani, vitu vinavuma. Nikamwambia mwenzangu niliyokuwa naye, kaambia vipi? Akasema mwenyewe nasikia kuna hali nzito humu ndani, ila sielewi ni nini.
Nikaambia ila sio yule mnyama ambaye tumemshika kule chini. Akasema hata hivyo mimi sijamshika, nilikuwa namuogopa kweli. Maana wale tulipokuwepo wale tulikuwa watu watatu, mimi ndo niliyemshika tu peke yangu. Tukaanza kukemea, hatukumla.
Lakini hamkumla.
Tukawa tumeanza fisha kwa dawa za hospitali.
Kwa hiyo ikawa kama ni vidonda sasa. Vikawa vinauma.
Vidonda vikaa vinauma. Baadaye ilipopona ndo nikaanza kutokewa na hii hali.
Aha. Kwa hiyo hukuwahi kwenda hospitali hata siku moja?
Hospitali ni baada ya kutokewa na hii hali ndo nilienda hospitali.
Mhm.
Nilipoenda hospitali wakaniambia kwamba inabidi ufanyie operation. Na kila mtu ambaye madaktari walipokuwa ni walikuwa sema kataa, wanakataa sio mvuke. Wanasema huu ni moto.
Mm.
Lakini ukweli sio moto, sio maji. Ni mvuke ule wa kufukiza wa dawa.
Ndio kututumua hiyo.
Ndio ulionitutumua hivi. Lakini kila mtu anakataa, anasema hapana, huu ni moto. Kwa ananiambia kwamba inabidi nifanyie operation ya kunyoosha, hata hii mikono uliona inyoki.
Mm. Hivi ni kipindi gani tangu umekuwa hivi?
Ni muda mrefu, mtakia mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka jana.
Yaani matatizo, yani maruerue yalinianza mwezi wa pili.
Na ulikuwa na ngozi yako vizuri tu.
Vizuri
Kwa hiyo tatizo ni kwenda kufunika huko kwenye nyongo.
kwenye nyungu ndo nikabadilika nikaa hivi.
Ndio kawa hivi.
Unajua yule mdudu sawa, naweza hiyo na.